All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassan Bintigo Alo Bochwana Nyakyalo Ndalo MMM Sisi Marokoto Nshiwalala. Mbele ya yote ningekwenda kukuomba ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi TV, please subscribe, share na comment. Leo kwenye Amisi Hassan TV nimetembelewa na mtu mkubwa sana, mtu ambaye ameniinspire katika hii kazi yangu, rafiki wangu wa muda mrefu sana, STEVEN Don all the way from Iowa. Karibu sana ndugu.
Asante sana, mambo inakuwaje?
Mzuri, habari yako?
Asijambo, labda wewe.
Poa, unajisikiaje kuwa katika ofisi mpya ya Amisi TV?
Kusema kweli, cha kwanza nikupe hongera kwa sababu ni kitu ambacho kwa vijana wengi wanajitahidi kikweli, lakini si kama wewe. Wewe umepiga hatua. Nashukuru pia nani kwa hilo.
Okay, kabla ya yote, jina maarufu unaitwa STEVEN Don, right?
Yeah, ndio jina langu nalitumia kwenye mtandao wa kijamii.
Okay, vipi majina yako ya asili labda?
Majina ya asili mimi naitwa Kakozi Mpanga Ramazani, mzaliwa wa Kongo ila nilikomalia nchini Tanzania.
Okay, kwa wale ambao wanasikia sikia STEVEN Don, STEVEN Don, STEVEN Don ni nani?
STEVEN Don ni mimi mtu mwenyewe. Pia jina hilo lilitokana kwa sababu nini? Kuna brand ambapo mimi nilianzisha TV. Pia hata TV ya kwangu mimi niliweka jina la Don, DON TV. Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe ni CEO, mkurugenzi wa.
Yeah, mkurugenzi wa DON TV.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Kazi yako inaonekana. Wazo lako la kuanza TV lilianzaje?
Kusema kweli, wazo la kuweka TV za kituo cha mahojiano nilikuja kuangalia kwamba hapa katikati tumeshakuwa na kazi nyingi mno na ambazo hazifahamiki niseme. Kwa hiyo tulichukulia hizo kazi kwa kuzipromoti na kuna wale watu ambapo wanajitolea kufanya kazi. Kwa hiyo tuliona hapana, wacha tuweke TV, tupushi kazi zetu sisi tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hapo ndo nanipalidia idea zangu kwamba tufanye kitu ambacho kina muonekano. Sio kila mtu afanye kitu nyumbani kwao na kiishie tu nyumbani kwao. Ni vyema kitu kitoke, watu wakione mtu anafanya kitu gani. Ndo nikaamua niweke TV.
Okay, mtu gani alikushawishi mpaka ukajisikia kufungua TV? Yaani inspiration ilitoka wapi?
Naweza sema kwamba nina marafiki wengi, ambapo nilikuwa nao kwa pamoja kipindi kile bado niko Florida. Pia wakazidi kuniambia, bwana wewe, tunaona ndani yako mna kitu. Na kama mna kitu wewe unapaswa tu ujiweke wazi, ufanye mambo yako kila mtu ayaone. Nilikuwa na ile shauku ya kuimba, lakini nikajikuta kwamba ule uwezekano wa kuimba eza vile vifaa nikawa sina. Nikaja kujikuta kwamba nilikuwa na wale marafiki ambapo walikuwa kwenye media sana sana, ikanibidi mimi ni share nao story, unaona. Nikaangalia zile nani plani zao pia wanavyodili wao, nikasema wacha mimi niunde TV, niweke TV kituo cha mahojiano, kwa sababu kazi zimeshakuwa nyingi, wanamuziki ni wengi, unaona. Kwa hiyo yani nikaona tu hivyo, nikaona wacha mimi niweke TV ili mimi niwe na promote kazi za wale watu ambapo wameshatoa mambo yao. Tusibakilie sasa sisi wote kuwa wasanii. Ya, nani atampromote mwenzie? Hamna. Unaona.
Anyway, kwanza nikupe hongera sana, DON TV inafanya vizuri sana.
Asante sana.
Tumeona umefanya kazi na watu tofauti tofauti, wakina Kobero cha Pombe, mkali wenu na wengine wako wengi, hatuwezi tukaweza kuwataja. Kulikuwa ugumu gani wa kufungua TV?
Ugumu ulikuwepo. Haswa naweza kusema kwamba kwenye ukoo wetu, unaona, jamii yetu sisi, ugumu upo kwa sababu ya nini? Wanakatikiza mtu ndoto. Unaona? Nataka kuona yani kufanya kitu fulani wewe, wao wanakatikiza ndoto kwamba huyu bwana hawezi. Kuna watu wanani walioanza hapo nani siku ambazo nani zilipita kwamba walishia tu kati tu, unaona, hawakumalizia safari yao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinipa ugumu mno, lakini nilijikaza pia nikawa na nini na kwa pamoja na wengine na nini marafiki zangu tukaamua kufanya kitu ambacho kina ule muonekano, unaona. Na mpaka sasa hivi TV ikawa imekubalika na watu wote hapa nchini Marekani.
Okay, unaweza ukawaambia nini watazamaji wa Amisi TV? Maendeleo yako ni aje? Yaani mafanikio kiufupi tokea pale ulipoanza mpaka sasa hivi, unajiona uko wapi kama DON TV?
Kusema kweli, cha kwanza mimi nakubali Amisi TV. Ni muda mrefu nilikuwa nikiona kwenye social media. Pia Kwa upande wangu mafanikio kweli yapo, lakini kwamba hajajionyesha kivile kila mtu ayaone, ila mimi mwenyewe nimeshayaona, kwa sababu kwa pale nilipoanzia na hapa nimefikia sasa, nimepiga hatua. Unaona, ya nimepiga hatua.
Unawaambia nini wale ambao wako na idea wako na talent lakini hawazitumikishi, wana uwezo wa kutangaza, wana uwezo wa kuimba lakini hawajavionyesha vipaji vyao katika jamii?
Kwa hao watu mimi naweza kusema kwamba wawe huru, wajisikie kufanya kile kitu ambacho kimo ndani yao, ila wasibanie ndoto zao, sababu hao watu tunao wengi, ila uwaga wanajitokeza sehemu kwamba vitu vingine vimeshaendelea kulikoni kwa wao kuanzilisha. Unaona, hawa watu ni wengi, lakini na wao pia wajitume, waamke. Unaona, na ikiwa patakuwa na tatizo basi yani wajiunge na wale watu ambapo wameshakuwa kwenye social media muda mrefu, ili wapate nani ule nani mwelekeo pia na mashauri jinsi gani ya kuanza, unaweza kupata vifaa hivi, unaona. Ya, hiyo ni njia tosha nani kwa upande wao.
Okay, naijua historia yako kwa ufupi. Tulikuwa tunaishi wote Nyarugusu camp, au sio? Hii ndoto ya kuja kufungua TV ni ndoto ambayo ulikuwa nayo before, aiza umejikuta tu imekuja ghafla tu na ukaifungua?
Kusema kweli, kufungua kituo cha mahojiano kwangu haikuwa ndoto, ila nilitamani kuwa mwigizaji. Ya, nilitamani kuwa mwigizaji na pia niliwahi kuigiza, lakini filamu ambazo tuliwahi kuzicheza sisi hazikuwahi kutolewa. Kwa hiyo ilikuwa kama vile watu walizilete vile, hazipo tena nani kwenye mtandao, lakini nilitamani kuja kuwa mwigizaji. Lakini TV ndo sasa ikatokea hivyo, na kupatana na mazingira ambapo mimi nimekuja kuyafika, nikajikuta kwamba wacha mimi nifanye, kwa sababu nimeshakuwa na uwezo fulani wa kufanya kitu. Naona, na ndio maana mimi nikaamua wacha nifanye hiki kitu.
Okay, ni mambo gani ambayo unajivunia kuwa na TV mpaka sasa hivi? Ni mambo gani unajivunia ambayo uko proud nayo mpaka sasa hivi?
Kujivunia, naweza sema kwamba kujivunia kwangu ni kwamba watu kwanza kunipa sapoti na kutambua kitu gani nachokifanya mimi. Hicho ni kitu ambacho mimi nachojivunia, na hata nikipita sehemu, oh, Steve ule, fulani huyu, unaona, DON TV huyu, unaona, kile ni kitu ambacho mimi najivunia, unaona, kwa sababu nimepiga hatua, nimefahamika na watu wamekubali kitu gani ambacho mimi nachokifanya kwao.
Okay, watu wanakujua kama STEVEN DON ni CEO, aiza mkurugenzi wa DON TV. Una manage vipi DON TV yako? Wewe ni mtangazaji au unasimamia, aiza ni mkurugenzi, unafanyaje kazi kuhusiana na mpango mzima wa kumanage kazi zako?
Kusema kweli, nilianza hii kazi kama vile CEO, lakini kadiri mafanikio yanavyokuja hapa usoni nikawa nabadilika kuwa mtangazaji, kwa sababu panapokuwa pametokea mapungufu lazima mtu azibe pengo, unaona. Nina watangazaji ambapo wanatangaza pia, lakini kulikuwa mapungufu hapa nani katikati, ikanibidi na mimi niingie kwenye game moja kwa moja kuanza kuoji. Yeah.
Okay, DON TV, nashukuru sana kwa maelezo yako. Nadhani ni ninyi watu ambao mko kwenye ma social network, mko na majina makubwa makubwa, mna ushawishi mwingi katika jamii. Kwa ufupi unaweza ukazungumzia swala nzima la vijana. Unajua tumekuja Nyarugusu na wengine wametoka pembezoni pembezoni na Afrika. Ni mambo gani ambayo hayakufurahishi katika jamii ya sasa hivi, ukizungumzia mama zetu, baba zetu na vijana kwa ujumla? Ni mambo gani ambayo kama mshawishi, kama DON TV, kama binadamu wa kawaida, ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa? Aidha ni mabadiliko gani ambayo vijana, mama zetu, baba zetu, ambao vinaendelea katika jamii zetu na havikufurahishi?
Kusema kweli, kwanza hilo ni swali nzuri na waga naliangalia sana kwa kina. Ni kwamba familia zetu ni nzuri, sio mbaya, ni nzuri pia, zina malezi mazuri kwa vijana wao. Lakini kitu ambacho mimi waga nakipiganisha vita sana ni kile kitu mtu atoke sehemu ambapo alikuwa anaishi yeye, kaenda nafasi nyingine kabadilika. Kwa sisi vijana, kama vile unaona mtu ametoka sehemu yuko kwenye hali nyingine kabisa, kufika nyingine sehemu amebadilika. Alitoka hapa hasuki nywele, amekuja hapa anakuwa Anasuka nywele pia na bangi juu. Hicho ni kitu ambacho aidha na ulevi. Hicho ni kitu ambacho mimi nakipiganisha vita sana kwa vijana wenzangu. Sio vizuri kujichukulia hali ambapo sio ya kwako. Unaona? Lazima uchukue hali ni ya kwako wewe, ile ambayo umezaliwa nayo, aidha ile ya ukoo wako wewe. Umezaliwa ndani ya familia yako, hamkuwa mtu ambaye alikuwa anasukwa. Enzi zile sisi bado tunakuwa kuwa kama vile mtu sijui umeenda shambani hivi, unaona? Unamkutanisha mtu mwenye kuja mbele yako kama vile kaweka dread kichwani. Moja kwa moja unakwepa njia. Unaanza kumwomba Mungu wako, mimi hapa nitakufa hapa. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tuepukane nacho vijana. Kwa nini tusuke nywele? Kwa nini tuweke dread kichwani? Unaona? Hicho ni kitu ambacho nakiomba sana kwa jamii iangalie upande huo, jinsi gani inaweza ikatuokoa sisi vijana tusiteketee. Unaona?
Huyu ni DON TV, I mean, ni STEVEN DON, mkurugenzi aiza CEO wa DON TV, naendelea kupiga naye story kupitia studio zetu za Amisi Hassani TV. Unakwenda kuyajua yale ambayo ulikuwa huyajui kuhusiana na maisha yake ya kawaida na maisha yake ya kazi. Ni DON TV, tunaendelea kupiga naye story. Stay tuned. Okay, kama nilivyokuambia tumetembelewa na STEVEN DON, mkurugenzi wa DON TV, aiza CEO wa DON TV. Mr. Don, ni kitu gani ambacho kilikuleta hapa Kansas City, Missouri?
Kusema kweli mimi nimekuja hapa Kansas City na nimekuja yani baba yangu mkubwa anaugua. Kwa hiyo nimekuja kama vile emergency, hakuna watu ambapo walijua kama mimi nitakuwepo hapa. Ila nimekuja tu la kushtukiza sababu tumeshakuwa na mgonjwa hapa ambaye anaumwa na yuko mautiuti. Yani kitu ambacho kimenileta hapa na kuja pia kuona jamii yenye kuwa hapa Kansas City, Missouri.
Pole sana kwa hilo.
Natumisha poa muda mrefu ndugu yangu, asante.
Mgonjwa anaendeleaje mpaka sasa hivi?
Kusema kweli hali ya mgonjwa tunasema kwamba inakuwa ni nzuri kwa vile alivyokuwa awali, hivi ameshakuwa vizuri. Anaendelea vizuri kidogo kidogo, mdogo mdogo tu atakuwa vizuri. Kwa sababu anapewa tiba pale hospitalini, atapona tu inshallah, Mungu atasaidia.
Okay, DON TV, nimeshukuru sana kwa muda wako na kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa sivijui na leo nimevijua kutoka kwako. Ni mambo gani ambayo utakwenda kuahidi mashabiki wa DON TV na mashabiki wa Amisi TV, watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi TV, ni mambo gani ambayo unawaandalia kama kituo kikubwa ambacho kinafanya kazi zake vizuri kutoka Iowa?
Kusema kweli na ni kwamba Amisi TV ni TV ambayo inaelimisha. Mimi mwenyewe huwaga naitazama mara kwa mara. Ni nzuri, watu watolee support na watu wajaribu kufahamu baadhi ya mambo mengi sana kupitia Amisi TV. Pia DON TV ina mchango tosha kwenye Amisi TV kwa sababu ni TV ambayo tunaikubali hapa nchini Marekani. Kwa hiyo watu wajaribu kutupa moyo, wasituvunje moyo, watushikilie kabisa na watupigishe hatua. Bila wao sisi hatusongi mbele, unaona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naweza nikawaambia watu wote kwamba wajaribu kutusupport njia moja ama nyingine.
Okay, Mr. STEVEN DON, nashukuru sana kwa muda wako. Na kuomba ukirudi nyumbani urudi mzuri, na tunashukuru sana kwa support yako. Kama nilivyokuambia, wewe ni mtu ambaye umeniinspire, nimejifunza vitu vingi kutoka kwako na unalijua hilo, huwa tunaongea tunawasiliana. Hizi idea za kufungua TV tulizianza muda mrefu, wewe ukaanza na mimi ndo naanza. Nashukuru sana kwa mchango wako. Yeah, huyu alikuwa ni STEVEN DON all the way from Iowa, ni mkurugenzi aiza CEO wa DON TV. Hii ni Amisi Hassani TV all the way from Kansas City, Missouri, na mimi ni mtangazaji wako Amisi Hassani. Please na kuomba kama hujasubscribe, subscribe, share, like na kucomment. Support yako ndio itatufikisha mbali.